Nasoma 2 Samuel chapitre 9. Matthieu 25 premier verset jusqu'à 13. Ndipo ufalme wa mbinguni unafanana na mawaliwali wa 10 au mabikira 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Sema bwana harusi. Sema kwa sauti kubwa, bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wao walikuwa wenye busara, wenye akili. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao. Lakini wale wenye busara, akili, walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote walisinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane, hebu sema usiku wa manane. Sema kwa sauti, usiku wa manane. Pakawa na kelele haya, bwana harusi akatokea wakakwenda kumlaki. Mara mmoja wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zimefanya nini? Zimezimika. Lakini wale wenye akili wakajibu wakisema, sivyo, hayatatosha sisi na nyinyi. Afadhali shukeni njia mwende kwa uzao mkajinunulie 10. Na hao walipokuwa wakikwenda kununua. Sasa bwana harusi akafanya nini? Akakuja. Nao walikuwa tayari, wakaingia pamoja naye harusini. Mlango ukafanya nini? Ukafungwa. Halafu wakaja wale maliwali wengine wakasema, Bwana, Bwana, tufungulie. Akajibu akasema, amina nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni. Sema nyuma yangu kwa sauti kubwa, basi kesheni. Tena kwa sauti kubwa, basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Neno la Bwana, amen. Shangilia kwa sauti kubwa, makofi makubwa neno la Bwana. Hili ni neno la Bwana. Teme yetu asubuhi ya leo, sije yetu inasema alama za kuonyesha mtu asiye na nafasi katika ufalme wa Mungu. Koteme kubwa. Alama za kuonyesha mtu asiye na nafasi katika ufalme wa nani? Ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu. Kuna alama tofauti tofauti zinazoonyesha mtu asiye na nafasi katika ufalme wa Mungu. Ni alama gani? Tunaenda kwa haraka tukuonyeshe 10. Alama ngapi? 10. Alama ya kwanza kwanza ni kudhihaki neno la Mungu au sauti ya Mungu na watumishi wake. Kudhihaki, sema kudhihaki. Swali lingine tunasema nini? Kudhihaki. Kufanya nini? Kudharau, kugairi. Tena ile nayo ni Swahili kubwa, lakini ni ya nani? Kugairi.
Neno la Mungu, kudharau neno la Mungu. Taifa la Butembo, na nyie wote wenye mnanisikiliza ku YouTube, mtanisikiliza kwa mitandao ya kijamii. Biblia inasema bila shaka Yesu yuaja. Mathayo anasema, Danieli anasema, manabii wanasema Yesu anarudi hakika, haiko bongo. Lakini shida ni mwenendo wa kanisa la leo. Watu hawajali na kurudi kwa Yesu. Tumesoma habari za mabikira 10. Watano walikuwa wapumbavu na watano walikuwa wenye nini? Akili. Lakini biko mjamaa moya, biko mnyumba moya. Uliza jirani, linganisha imani yako. Ambia jirani, linganisha imani yako na imani ya mabikira 10. Muongee. Muongee. Sasa umutuke sali, uko parmi mapumbafu au uko parmi wenye akili? Muongee. Muongee, muongee, muongee. Uliza jirani, uko parmi mapumbafu au uko parmi wenye akili? Taa ni nini? Taa ni imani ndani ya mtu. Imani ndani ya mtu. Tayarisha imani yako. Ukitayarisha vizuri imani yako, utapata vitu tano. Andika mbio mbio. La puissance de la foi, nguvu ya imani, faida ya imani. Ya kwanza, Mungu atakutofautisha na wapagani wa jamaa. Na hii ni maombi yangu kwako, Mungu akutofautishe na wapagani wa jamaa yako. Wapagani wa jamaa yako watashichafua, wataendelea kushichafua, lakini wewe utashitakasa, lakini wewe utaendelea kushitakasa. Wewe utatafuta uso wa Jehova. Wapagani wa jamaa yako wataishi umasikini wa kunuka, lakini asubuhi ya leo pana neema ya utajiri ambayo tunakuombea. Unatufuata kwa mbali na karibu, pana neema ndani ya imani, hautaishi umasikini. Wengine wanazani kuokoka egale kuwa masikini, egale wa kuteseka, egale wa kulialia. Sivyo. Asubuhi ya leo ni mabadiliko. Asubuhi ya leo ni mabadiliko. Leo unapanguza machozi uliolia siku mingi. Ulishindwa masomo mwaka jana, hii mwaka utaweza. Kadiri uko na shangilia, kadiri uko nasema amen, ifanyike kwako kwa jina la Yesu Kristo. Ulishindwa na 30%, leo utaweza na 80 90%. Hii mwaka utaweza na 80 90%. Kadiri uko na shangilia, Mungu anijalie neema, Mungu atujalie neema asubuhi ya leo. Mungu abadilishe historia ya maisha yako. Mungu akuweke tofauti, tofauti, tofauti na watu wa jamaa yako. Walikudharau jana, walikudharau juzi, leo hii Mungu akuheshimishe mbele ya wote waliokudharau kwa jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Semeni amena mara tatu. Amen, amen, amen. Shangilia. Nilikuwa nauliza Biblia, kwa nini watu 10 biko fasi moya, lakini wengine banaitwa bapumbafu, wengine banaitwa benye akili, lakini bote biko na tala. Bote biko na nini? Na tala. Sasa Biblia ikanijibia ni kwa sababu wengine hawakuangalia kuchunga imani yao katika mazingira mabaya, mazingira ya usiku. Usiku inamaanisha mateso, Usiku inamaanisha kudharauliwa, usiku inamaanisha magonjwa, usiku inamaanisha tabu. Hawakuchunga imani yao. Banafunzi wote wenye mmelamukia hapa, Mungu awabariki sana. Tena sana. Tena sana. Na nyewe wenye mumeikala pale mnachunga kusema hata nitaenda na 7h30. Toto wangu inatoka kule kunyumba hata na 7h30. Tena naiko naenda kule ku Dr. Molo kule chini. Nyewe wenye mko na ikala mnasema hatutaenda chezea kwa masomo, ulia kwenda kuchezea kwa masomo, tusikie neno. Mungu awabariki mara saba. Mungu awabariki mara saba. Na ninawaombea msikose nafasi katika ufalme wa Mungu wakati Bwana harusi anapokuja ni Yesu Kristo. Msikose nafasi, msikose nafasi, msikose nafasi. Au nom de Jésus. Shangilia, Mungu akupatie neema iwe na wazazi yako. We mtoto na wazazi yako, Mungu akupatie neema hii. Au nom de Jésus. Amen. Puissance de la foi. Ya pili, utapanguzwa machozi. Utapanguzwa nini? Machozi. Ukagarde, ukaangalia, ukarecadre imani yako. Bengine wachanganyikiwe. Wewe unatafuta uso wa Bwana, wewe unatafuta neno la Bwana, wewe unajiweka tayari. Utapanguzwa nini? Machozi. Hata na tungali hapa kudunia, hata na tungali hapa kudunia, utalia na Mungu anakufuta machozi. Na Mungu anakausha machozi. Wanadamu hawawezaki kukausha machozi. Wanaweza kuvuta machozi tena inateremuka. Lakini Jehova akikugusa macho, macho yatafunguka, machozi yatakauka. Mungu akuse macho yako asubuhi ya leo. Aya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 . Ile machozi fiase alikulilisha, Mungu ayafute kukutumia fiase wa mzuri kuliko ule mwenyewe ulikuwa naye dada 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 kaka. Ile machozi ulilia ukashindwa masomo na 40%, Mungu apanguze machozi na yakaushe, akuwezeshe na 90% na 95%. Ile machozi mnalia sababu ya umasikini, Mungu abadilishe hatima yenu asubuhi ya leo. Au nom de Jésus. Puissance de la foi. Ya tatu, machungu inageuka matamu. Machungu inageuka kwa nini? Matamu. Machungu inageuka kwa nini? Matamu. Watoto wa Mungu walikunywa machungu mara pale mdesert. Mungu akamwambia Musa, sababu wewe unachunga imani yako, wewe hauko mbavu, wewe uko mwenye busara, wewe uko mwenye akili, tupa muti ndani ya maji, maji yaliyo machungu ikageuka namna gani? Matamu. Papa, mama, sijui ndoa yako imekuwa kabuchungu. Ulifika hapa na ndoa kabuchungu, unatoka na neema ya ndoa yenye utamu, mapenzi yenye utamu, mapenzi yenye utamu, mapendo yenye utamu, ushirika yenye utamu, kuzala yenye utamu. Leo Mungu anabadilisha machungu iwe matamu. Sema niko tayari Baba. Bengine biko hapa mu biashara yenyewe imekuwa kabuchungu. Leo pana neema ya kurudi na neema ya matamu. Hii maombi ya leo na neno la leo ni muti. Ni ile muti balipatia Musa, wakamwambia tupa muti mumai. Leo neno la leo, neno la uzima la Jehova, unarudia nalo, unaenda litupa mu biashara. Biashara yako itabadilika kuwa biashara ya mutamu. Ya. Kuanzia leo unanisikiliza kwa mbali, unanisikiliza kwa karibu, utanifuata Afrique du Sud, utanifuata Cameroon, utanifuata Congo Brazza, utanifuata Lubumbashi, utanifuata Goma, utanifuata Beni. Leo machungu Mungu anayabadilisha kuwa matamu. Sema Mungu anaweza mara tatu, na uko nafanya hivi. Mungu anaweza, Mungu anaweza, Mungu anaweza. Sema Yesu anaweza mara tatu. Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Alafu mara ya tatu simama ushangilie, simama ushangilie. Ayayayayayaya. Jesumbe sumbe, sema Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu ana.
Weza.
Haleluya.
Ikala, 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 ikala. La puissance de la foi. Tumesema ya kwanza, Mungu atakutofautisha ndani ya jamaa yako. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumesema ya pili, utapanguzwa nini? Machozi. Tumesema ya tatu, machungu itageuka kuwa nini? Matamu. Ya nne, giza itageuka nuru.
Haleluya.
Giza itageuka nuru. Sema giza itageuka nuru.
Giza itageuka.
Umefika hapa uko gizani, haonake pesa, leo utaziona kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haonake raha mu maisha, leo utaona raha kwa jina la Yesu.
Amen.
Hauchekake, leo utacheka. Jehova atakuchekesha. Jehova atakuchekesha. Jehova atakuchekesha. Jehova atakuchekesha.
Haleluya. Amen.
Kadiri umefika hapa, Jehova atakuchekesha. Jehova atakuchekesha. Jehova atakuchekesha.
Amen.
Haiko giza itashinda nuru, ni nuru itashinda nini? Giza. Fanya hivi, sema naondosha giza. Mu maisha yangu, mu community yangu, kanisa langu na nchi yangu. Shangilia makofi makubwa, piga yoye ya shabu na vigelegele, piga yoye ya shabu na vigelegele. Siasikia yoye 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 yoye. Siasikia makofi mazito kadiri uko na shangilia. Mungu aondoshe giza ndani ya maisha yako. Mungu aondoshe giza ndani ya imani yako. Mungu aondoshe giza ndani ya biashara. Mungu aondoshe giza ndani ya shamba, ndani ya familia. Mungu aondoshe giza ndani ya community lako. Mungu aondoshe giza patu giza iko. Mungu aondoshe giza. Bwana harusi alikuwa mchana, alikuwa usiku, alikuwa mjua, alikuwa mugiza, alikuwa mugiza. Giza inamaanisha mateso ulio nayo. Kumbe kipindi cha mateso ni kipindi Mungu anakukaribia sasa. Mateso ni mwalimu. Semesha voisin, sema voisin, mateso ni mwalimu. Bwana harusi akaja usiku, akakuta wengine hawakutayarisha mafuta ndani ya taa. Puissance ya tano ya imani kama taa. Taa kama imani ndani ya mtu ni kukupa nafasi katika ufalme wa Mungu. Bote benye imani, sie bote tunaenda mbinguni. Na nena kuombea wewe na watoto yako usikosake. Wewe na wazazi yako musikosake. Wewe na bajuku na bajukulu musikosake. Wewe na bajirani na barafiki musikosake. Wewe na bavoisin usikosake. Kila mtu atarafikiana na wewe asikose mbingu. Mafuta ni nini ndani ya taa? Niseme nisiseme? Mafuta ni neno la Mungu na nguvu za Roho Mtakatifu. Mafuta ni neno, sema mafuta ni neno na nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Zaburi, tutilie Zaburi 119 verset 9. Mwenye ameipata isome, maana fundi mitambo anatade kidogo. Zaburi 119 verset 9. Soma kwa haraka.
Nefu inasema hivi: kijana atasafisha njia yake na nini?
Hey. Kijana atasafisha njia yake na nini?
Kwa kutii akifuata neno lako.
Kwa kutii akifuata neno lako Mungu wangu. Endelesha mpaka 11.
Nimekutafuta kwa moyo wangu wote,
Nimekutafuta kwa moyo wangu wote,
usiniache kupotea mbali na maagizo yako.
usiniache kupotea mbali na maagizo yako.
Nimeficha neno lako moyoni mwangu.
Tuseme sie wote nyuma ya mama, nimeficha neno lako moyoni mwangu, nisikukosee, nisikukosee.
Nimeficha neno lako moyoni mwangu, nisikukosee.
Zaburi 119 verset 104 na 105 na 106. 104 inasema nini?
Zaburi 104 inasema hivi: kwa njia ya mafundisho yako ninapata ufahamu.
Kwa njia ya mafundisho yako ninapata nini?
Ufahamu.
Sitakuwa mpumbavu. Sawa sawa na mabikira ngapi? 5.
Tano.
Mie niko na akili. Kaishiriria iko wapi? Ile Swahili yako haukukuya nayo, ulikuwa na ya Kongo. Tungalipata ile ya siku hizi, ile Swahili ya siku hizi. Endelesha mama na ile yetu ya Kongo.
Kwa hivi ninachukia kila njia ya uongo.
Kwa sababu ya neno ninatembea na haine du péché, natembea na chuki ya njia ya nini? Ya uongo.
Uongo.
Endelesha.
Sasenge inasema hivi: neno lako ni taa kwa miguu yangu.
Soma kama mkakamavu, kama simba pale, naipenda sana kwa sauti kubwa, hata kama kasauti yako ni kasauti kama mama.
Neno lako ni taa kwa miguu yangu,
Très bien. Sema nyuma ya mama, neno lako ni taa kwa miguu yangu
ni taa kwa miguu yangu na nuru kwa njia yangu.
na nuru kwa njia yangu. Andiko la 6.
Nimeapa na kuhakikisha
Nimeapa na kuasire
ya kuwa nitashika hukumu zako na za haki.
nitashika hukumu zako za haki. Soma ile ya 7 tu.
Nimeteswa sana,
Nimefanya nini? Nimeteswa sana.
unipatize uzima, e Bwana, sawasawa na neno lako.
Tongo ya lelo, Mungu anitetee, Mungu akutetee mbele yao wenye banakutesa. Wengine banakutesa bila sababu.
Ndiyo,
Ndio kuko mtu anazichi ndio kujijumburungani akanje kujifanya nini? Natafuta buchokozi kwenye hakuna buchokozi, anatafuta problem erikurusania, erikurusania. Uliza jirani, haiko wewe kwe ubiene wewe. Nikubariki nisikubariki?
nibariki.
Wangapi wanapenda baraka leo? Mikono yako kadiri umeiweka juu, Mungu akuweke juu ya maadui zako zote kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Nasema Mungu akuweke juu ya maadui zako zote kwa jina la Yesu Kristo.
Amen, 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 amen.
Maadui zako zote watatembea chini ya talo. Aya. Mungu anawaweka chini ya talo. Mungu anawaweka chini ya talo. Mungu anawaweka chini ya talo. Kisi umechukia njia ya uovu, Mungu akuweke Wapi? Chini ya talo. Na kutabiria asubuhi ya leo, kila mtu aliyekutesa mateso yake mrudilie mara saba kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Mpaka tubu, atafute njia za kutubu kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Tuwekee ile verse sasenge, fundi mitambo sasenge, ile Zaburi 119 verse sasenge, pale kuko butamu. Neno lako ni nini? Ni taa. Wapi?
Kwa miguu.
Kwa miguu yangu. Ile Swahili inasema nini? Neno lako ni taa ya kuniongoza na mwanga katika njia zangu. Ukiongozwa na neno mwa hii dunia, utatembea na kitu wanaita vie éternelle, uzima wa siku ngapi? Wa milele. Na ungali hapa kudunia utatembea na uzima. Na Mungu alinituma Katwa ili tuombe neema ya uzima kwa kila mtu mwenye atafika hapa. Ile mikono yako ipate uzima. Kadiri uko napiga ile mikono, Mungu aibadilishe iwe silaha kama miguu ya wakoma ndani ya kambi ya waadui. Kadiri uko napiga ile mikono pa, ni masasi iko naendea maadui zako katika ulimwengu wa roho, kwa mfano ya shindo za wakoma, shindo za wakoma mu makambi ya maadui wa Suria. Neno lako lipate uzima kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Utasema neno litakubaliwa katikati ya watu. Utasema neno litakubaliwa ndani ya renio ya familia. Utasema neno litakubaliwa mbele ya watoto. Utasema neno litakubaliwa mbele ya marafiki.
Amen.
Utasema neno litakubaliwa mbele ya sheria.
Amen.
Biashara yako utafanya na ile mikono ipate uzima, ipate uzima, ipate uzima, ipate uzima, ipate uzima, ipate uzima.
Amen. Amen. Amen.
Au nom de Jésus.
Amen.
Neno lako ni taa ya miguu yangu na nuru kwa njia zangu. Nimeapa nami nitaifikiriza kuzishika hukumu za haki yako. Nimeteswa mno, e Bwana, unihusishe sawa sawa na neno lako. Alors, mwenye ana nafasi katika ufalme wa Mungu anazihaki neno na watumishi wa Mungu. Haoni valeur ya kuwa na pasteur, haoni valeur ya kuwa na mtu mwenye anamuombea, haone faida ya kuwa na muombaji mkanisa na mzee wa kanisa mkanisa, kuwa na baba kiroho, haone faida. Lakini mtu mwenye iko na nafasi katika ufalme wa Mungu analiheshimu neno na watumishi wa Bwana. Anafungula upendo kwa Mungu na watumishi. Tanzania, nawapenda sana nyie wa Tanzania. Bato ya Tanzania bakiona mtoto anabeba Mungu. Oh. Kwa mtoto mdogo mwenyewe alikuwa kipofu, sasa aliokoka na Mungu akafungua macho yake. Anaanza hubiri Tanzania, kwa na miaka kama 12, 11 pale.
Mtoto anaanza hubiri. Na ukiingia kutiki toke yake na Jeremia hizi bana pushere ya ule mtoto. Katoto kabogari hivi. Lakini sie Wakongomani, Mungu atusaidie. Upendo yetu kubatumishi ya Mungu ingali ya kidogo sana. Mtu anaweza maliza na wewe ini semene iko na kuhubiri, iko na kuhubiri. Unakosa na kumletea maziwa. Mnafikiri ile sauti tu inatoka wapi? Unakosa na kumletea matunda ya jus naturel. Watumishi wanabandalia mkutano mkubwa kama na huu. Tuamutsomane. Amwezi leta mbuzi kusema mesi pasteur. Hivi vitu tulikuwa na vifuatilia vungi. Vimetufuatilia sasa mkomunote yetu. Na tulikuwa pashana sasa na viongozi wote baba natia muhuri ambwi mukazane. Wa msho ipasuke musebeka.
Ndiyo.
Tulisala toka hapa 17h. Hapa hapa hapa. Menye amuoni. Wanawaletea na media. Hamuko na komande kuitibe. Hamutomane YouTube. Hii mafundisho yote iko ku YouTube. Lakini na mtu mwenye nasema jeme haiko. Kuko zero kujeme kuko zero mekuvi kuko masa 80 ma 26 hamutsomane. Bana waletea vitu vizuri. Niko nalia watu basawa waende.
Mungu atusaidie.
Tunapata hii media bubange. Papa, Mungu atuhurumie na Mungu atusaidie sana. Uliza jirani, eske utapenda mtumishi yako? Uliza jirani, utapenda mtumishi yako? Utamletea ji bila kutangazwa, bila kutangaziwa. Oh, mlete matunda ya pastor. Hapana. Enda saa Nikodemu mbomba. Na kuna baraka zake. Tuende haraka sana. Alama ya pili ya mtu asiye na nafasi katika ufalme wa Mungu. Niseme nisiseme? Ni kushindwa kuachana na dhambi na tabia mbaya. Kushindwa kuachana na dhambi na tabia mbaya. Mabikira watano wapumbavu walishindwa kuachana na tabia mbaya. Utashuka familia yenyewe inafungwa na nguvu za giza. Familia ambayo shetani amesarau, anawakopeshaka tabia ya mubaya ya kufananana. Tabia ya mubaya ya kufanya nini? Ya kufananana. Babu wa hasira, bibi wa hasira, mtoto wa hasira, mama wa hasira, bashuku ba hasira, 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 hasira. Ukimkosea mpaka ndakuonyesha kama nilizaliwa wapi, au hujui kisi nilizaliwa kama mangolio kwetu mangolio. Tukimbie. Kushindwa kuachana na dhambi na tabia nini? Ya namna gani? Tabia mbaya. Hata mnasema tabia mbaya haina dawa. Tongo ya lelo tukwambie dawa ya tabia ni nini? Ni damu ya Yesu Na neno la Mungu. Sie wengine tulipopokea neno lilitubadilisha. Yeremia alikuwa mtu wa hasira, lakini neno lilimfanya mtoto mpole.
Amen.
Na wewe Mungu abadilishe ile tabia kwa jina la Yesu. Ile tabia yenyewe uko nayo, oh haujui kisimie niko mkali, leo nitakukulia kumasamunyu. Ile tabia Mungu aibadilishe kwa jina la Yesu.
Amen.
Mko nasikia, mko nasikia? Wangapi biko nasikia? Uliza jirani, mshamba yenu mko katabia kawapi kenye mshashindwa kuachana nako? Leo Jehova agorope damu yenu na kuwatenga na tabia za kizalikio, tabia za jamaa, tabia ndani ya damu ya kizazi.
Amen.
Utatufata kuitibe, utatufata kwa karibu. Mungu asukule damu yako na damu ya Yesu, akuondolee tabia ya kizalikio, akuondolee tabia mbaya. Badada muko amuko? Mupepe hivi badada na bakaka, mupepe bien, mupepe bien, mupepe bien, mupepe bien. Niseme nisiseme? Wengine hawaolewake sababu ya tabia mbaya yenye balirithi kwa wazazi yao. Na ninawashauria vijana mnaonifuata na nyewe wenyewe mtanifuata ku TikTok kuitibe. Ukaona mfamilia katabia kamubaya, enda kwa maombi siku 7, ambia baba nitenge na kale katabia, niondolee kale katabia. Wengine watakuwa bambaraka, watajuliwa mu bambaraka, mie nitajuliwa mu mtakatifu wa Bwana, mimi nitajuliwa mu mtakatifu wa Bwana. Wengine watajuliwa mu bachoyo, bahe mu bachoyo, bahe mu bachoyo, mie nitajuliwa mu mtu mkarimu wa kutoa bila kusukuma, bila kubembelezwa.
Tenge.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Oui, tabia ya mubaya. Alama ya tatu ya mtu asiye na nafasi katika ufalme wa Mungu ni kutandikia mizimu na ibada kwa masanamu. Tutulie Yoshua. Yoshua 24 verse 14 na 15 à 16. Mama itafute mbio mbio, tunakimbia ili tupate muda kuomba sana. Yoshua 24:14 inasema nini?
24 verset 14 inasema hivi: Basi sasa muogope Bwana na kumtumikia kwa uaminifu na kweli.
Sasa basi mumutii Yahweh na kumtumikia kwa moyo wa haki na uaminifu.
Ondosheni miungu ambayo baba zenu walitumikia ngambo ya mto
Mwache kabisa miungu ile ambayo wazee très bien wenu waliabudu ngambo ya mto Frati
na katika Misri,
katika nchi ya Misri.
na tumikieni Bwana.
Mumtumikie nani? Yahweh.
15. Lakini kama ni vibaya machoni mwenu kumtumikia Bwana, chagueni siku hii ni nani ambaye mtamtumikia. Kama ni miungu ambayo baba zenu walitumikia ngambo ya mto, au miungu ya Waamori munaokaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutatumikia Bwana.
Chapa makofi kwa Jehova.
Uliza jirani, mnaabudu Yahweh mjamaa yenu au mnaabudu Kalisha? Kuna miungu ya Wanande, Kalisha, Mbulu. Hamjui miungu ya Wanande? Chehara, nyoka ya macho ngapi? Macho 7. Lijiwe linakuwa na macho 12. Revera Salimo, miungu iko haiko? Iko. Parmi batoto wa mifidele kuna dada alizaliwa mshama mu mwaka yenye ilipita, jamaa ya miungu. Waliposala mtoto wa kwanza akampeleka ku village, akaingia mkale kanyumba kama jani, majani ya migomba yenye shakauka. Anafanya vitu mbili, wanaleta imbwa, wanakutanisha njo mbumo njo nini, wanagunganisha mbumo ya mtoto na mbumo ya imbwa. De kulikuwa nyoka ya macho 7. Kati waliingia mkashambre, kumbe mwile nyumba mnakuwa katahe mashambre moya hivi. Nasema wanaingia mshambre wanakuta nyoka kabambi ya macho 7. Mtoto wa mifidela alitoka na iko nalia, mniache ninaenda na mtoto yangu. Unakatala tate yako. Mniache ninaenda na mtoto yangu, sikujua vya hivi. Mshama yetu hatukujua vya hivi. Akasema gisi umekatala tate yako wa macho 7, Nairobi nyumba yako bunaishi. Akasema omwe buishe. Omwe buishe. Alipofika pa Butembo akatuita baba kiroho. Usiku wake mkanisa bila baba kiroho hautaendaka wapi? Baba kiroho ana nafasi yake. Msafari, maandalizi ya kanisa kukutanana na Yesu, baba kiroho iko na nafasi. Tulienda ongea na mwanaume ule garson naye akaokoka. Akasema kuanzia leo tunavunja maagano ya ukoo, hatutatimizaka tena makondisio yenye iko ndani ya familia yenye iko mbali na nani? Na mahusia ya Yahweh. Geukia jirani, usimusikie haya, umuulize mjamaa yenu muko nini? Linganisha imani yako na imani ya Yoshua mu mazingira ya leo. Eske uko tayari kusema saa Yoshua? Turudishie andiko papa, mwile Swahili yetu ya ile Swahili yetu sanifu. Turudishie verset 14.
Shairi ya 14.
Tuisome mwile sie wote, musome maekra. Musome maekra, muangalie maekra. Sasa basi mutii Yahweh
na kumtumikia moyo haki na uaminifu, muache kabisa miungu ile
na kumtumikia kwa moyo wa haki na uaminifu. Muache kabisa miungu ile ambayo wazee wenu
waliiabudu ng'ambo ya mto Furati na katika nchi ya Misri, tumikie Yahweh.
ngambo ya mto na katika nchi ya Misri, mumutumikie Yahweh. Verse 15. Kama hamutaki kutumikia Yahweh, basi mchague leo hii Ni nani mtakayemtumikia? Kama ni miungu ile ambayo wazee wenu waliotumikia ngambo ya mto Efrati, au miungu ya Waamori ambao sasa mwaishi katikati ya nchi yao. Lakini mimi na jamaa yangu, sema kwa sauti kubwa pale, lakini mimi na jamaa yangu tutamtumikia Yahweh Mungu wa Israeli aliyo hai.
Na tamtumika hai.
Andika. Kusudi la miungu kupiga vita familia. Miungu inafuatilia nini? Kupiga vita familia. Mizimu inafuatilia nini? Kupiga vita familia. Inataka iabudiwe. Mizimu haitaki tumtumikie Yahweh Mungu aliye hai. Ndio maana inafanya mareklamasio. Ukisema umeokoka, watakutupia umasikini, watakutupia magonjwa, watakutupia mateso, mpaka unungunike useme kama kuokoka njo vile, ninarudilia Mbolu, ninarudilia Lusenge, ninarudilia Buhimba. Kuna aina tofauti tofauti ya mateso. Kuna mateso inakuya na ni Mungu aliachilia aimarishe imani, na kuna mateso inakuya na ni shetani aliingilia kati na mizimu ili umwache Mungu. Sasa kutofautisha mateso ya Mungu, mateso ya Mungu itakuangukia, unakuwa mu mateso lakini na uko na pedicure, na uko na salama ya wapi? Ya ndani. Uko mateso lakini na uko na salama ya ndani. Mateso yoyote yenye itakuyaka inakuletea vita na manunguniko na kukata kiu cha Mungu muweye. Mateso ya Mungu inatusukuma tutafute Mungu. Mateso yenye inapenda itutenge na imani, inakata kiu ndani mwetu tusimsogelee Mungu, na inawasha masikio tuendee manabii ya uongo, tuendee bachawi, tuendee balozi, tuendee bafrima, tuende uliza, tuende uliza. Leo Mungu anakutenga na mateso ya kimashetani, lakini mateso ambayo ni mwalimu, hakuna maombi yenyewe inaweza iondosha kwa yeye mpaka Mungu atimize lengo ndani ya ile mateso. Lakini mateso ya mapepo ya mashetani leo unatengwa nayo. Haki ya Mungu leo unatengwa nayo. Ukatale kusema ame, useme ame, mbinguni ishasema ame.
Amen. Mungu atukuze.
Yenye ni mateso ilikuja ili kutoshe kulengo, ili kutoshe muimani, ili kutoshe kumungu. Haitakuweza, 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 haitakuweza.
Amen. Amen.
Tunajifundisha kwa Ayubu. Mateso ya Ayubu ilikuwa sharibu ya kumtosha kuimani, lakini alishikamana akasema, Bwana alitoa tena anafanya nini? Anatoa. Jina la Bwana alifanya nini? Libarikiwe. Hakutoka muimani. Shetani alipoakwisha kumshindwa, anaenda pitia mwanamke, anasema nimekashindwa kubeba watoto, vitu kuisha na mwili kugonjwa, hakatoki muimani. Leo Mungu akupatie imani ya hatari yenye itasimama imara mu mateso, hata ni ya mashetani, hata ni ya Mungu, utasimama imara. Wewe ni mshindi zaidi ya kushinda. Wewe hautashindwa, wewe utashinda. Wewe hautajiunga na watu wa kushindwa shindwa, wewe utashinda. Kadiri uko na shangilia, hata batatokea mu mwanamke anasema fanya nini? Kufuru Mungu wako ufanye nini? Ukufe. Akashibia nini? Unasema saa wale mabikira ngapi? 5 wapumbavu.
Wajinga.
Sema saba na mke bapu mbafu. Nani alikuambiaka kwa Mungu tutapataka besebesi tiketike? Sharti na majaribu yafanye nini? Yafike.
Ike.
Lakini ndani ya kufika tusimame imara na tushinde. Tusishindwe na mabaya, tushindwe mabaya kwa mema. Tusishinde na maadui, tushinde maadui kwa neno, kwa maombi. Ay.
Haleluya.
Mizimu inapenda iabudiwe. Mizimu inapenda itutenge na Mungu wetu. Mizimu inapenda itutenganishe na kutuchonganyisha mojamaa. Oh, ule ni mlozi. Oh, ule ni mchawi. Mtu kakutanana na mtu wa vile, ujue ya kwamba ishafika kumizimu. Sie baamini tunajua baamini na balozi wanajuanaka balozi. Mtu akikutana mumulozi demai, yeye njo mulozi. Donge alitafuta kuloge, akisha kushindwa Revera Salimo, akisha kushindwa kujua Mungu wako, Salimo ni muloi, omosha kuloni muloi. Kwesi muloi. Mulozi anashwaka mwingine mulozi. Tumeshwana na Salimo shu tuliokoka. Mudamu ya Yesu ya msalaba Golgotha. Na wenye biko nakutamu mulozi, bulozi abo ibarudilie mara saba.
Amen.
Mpaka batubu bageukie Kristo Yesu, nabo bamujue Kristo Yesu Bwana wa kanisa.
Amen. Amen.
Muko nasikia, muko nasikia? Ah, yo basa zetu ziko nakimbia.
Sikia.
Kutandikia nini? Mizimu na ibada kwa sanamu. Hatutamaliza madalili. Dalili ya nne ni ushirikina na kutoa kafara za damu. Ushirikina na kutoa kafara za damu. Wafalme wa Pili chenye tulisoma jana 17, soma verse 28 kwa haraka sana. Tunaangalia kuwapatia tano, tukate ile tupate muda kuomba. Wafalme, kitabu cha pili cha Wafalme 17:28, soma kwa haraka sana. Hata soma mbio mbio, tunagomboa muda. Kitabu cha pili cha Wafalme 17:28
Wafalme wa Pili sura 17 shairi ya 28 inasema hivi:
mpaka 34 pale chini, soma haraka.
Basi mmoja wa makuhani aliochukuliwa toka Samaria akakwenda kukaa katika Babeli, akawafundisha namna ilivyowapasa kuogopa Bwana. Lakini watu wa kila taifa wakajifanyia miungu yao wenyewe na kuiweka katika nyumba za pahali pa juu ambapo walipafanya Wasamaria kila taifa katika miji yao walipokaa. Watu wa Babeli wakafanya Sukoti Benoti, watu wa Kuta wakafanya Nergali.
Acha tusome maikra, tuendeleshe maikra. Lakini mataifa yote katika mji yaliyoishi yalijitengenezea nini? Miungu yao.
Zenye nini? Ay, ameenda mbio. Tunaishia pale. Lakini mataifa yote katika miji yalijitengenezea miungu yao na kuiweka kwa nafasi zenye kuinuka, ambako watu wa Samaria walikuwa wametengeneza.
Katika miji ya
Endelesha. Watu wa wapi? Wa Babeli walitengeneza sanamu za Sukoti Benoti, ule ni Mungu.
wa Babeli, Benoti,
Watu wa Kuta wakatengeneza sanamu za Dergali, ule naye ni Mungu.
Nergali,
Watu wa Hamati sanamu za Anisma, ule naye ni Mungu wa mataifa, ule naye ni Mungu.
Hamati, Akima,
Endelesha. Watu wa Hawa sanamu ya Mungu ni Busasi,
Nibuhasi, Buhasi,
ni Busani na za Tartaki, ule naye ni Mungu.
Tartaki,
Na
wa Efa
wa Sefarwaimu
wakatuma wana wa
walitoa wana wao kuwa kafara, kuwa sadaka za kuteketezwa kwa miungu yao.
katika moto
Adarmeleki na Anameleki.
Meleki.
Endelesha. Watu hawa vile vile, msome kwa sauti kubwa. Somea mu microphone mama president sectionnaire. Turejee watu hawa kuinuka juu na kutoa sadaka kule kwa ajili yao ya miungu yao. Bo, mtaendelesha kunyumba. Hivi wakaabudu Yawe, lakini wakati ule ule waliabudu vile vile miungu yao walioleta kutoka nchi zao. Ushirikina ni nini? Ni kushirikiana na miungu, kushirikiana na wachawi, kushirikiana na balozi, kushirikiana na bamarabu. Na dunia iko pabaya sana. Muko na shinda mu masoko, mjue ya kwamba kila mtu iko na Mungu wake.
Ndiyo.
Sasa tatizo sie wenye tuko na Yawe, tuko vipofu. Hatujui wenyewe natembea ndani ya ulimwengu wa roho. Mwenyiko pembeni yako iko na Mungu Sarkotaki, iko na Mungu Sokoti, yeye iko na heturuturu yake mule chini ya kondware, chini ya kahala yake. Yeye zero alilamuka bila kuvala, alienda kumai, anaenda chinja mtoto yake, anamteremusha ili akufungie. Anaenda chinja ng'ombe yake, anateremusha ng'ombe ili akufungie. Alienda chinja mbuzi yake, alienda chinja kuku yake, alitoa sadaka zake kwa miungu yake. Yeye 3 harakoba ro harakoba Bakristo basifanikiwe, sokotaki unifanikishe.
Shindwe kwa jina la Yesu.
Sasa wewe uko na uruta, wewe uko na uruta, wewe uko na uruta, wewe uko na uruta, haujui vyenye viko napitika.
Mungu anatuma mjumbe wake kule Samaria, kule Yuda. Alipofika analeta ujumbe wa Yahweh, lakini watu wa kule bakaingia munini? Mudeviation. Au lieu baadorer Dieu Yahweh d'Israël, wakajitengenezea miungu yao na bakasimamisha maidole kulingana na miungu yao. Kila mungu idole wake, kila mungu idole wake, kila mungu sanamu yake. Hawakuishia pale, na kutoa kafara za damu. Wengine walichinja watoto yao, wengine walichinja banamuke yabo, wengine walichinja mangombe na makondolo, ili mtu wa Mungu, mjumbe wa Mungu asipate nguvu. Tungelikuwa na muda tungelisoma hii kitabu ya pili yote ya Wafalme, ile chapitre 17, mwende isoma kunyumba, paske mafundisho tutaiendeleshaka kesho. Batu wenyewe wana adore sikutu kama Sixtari kama nani na Katarina. Kuna dalili tatu yenye utavumbiliaka koke familia yako haina nafasi katika ufalme wa Mungu. Pale mkutandikia kufanya ushirikina na kutoa kafara za damu, kuna kuwa kadalili ka kwanza banaita kiburi. Wanaita nini? Kiburi. Hakuna kuonyeka kusikia kosei. Kuna kuwa kadalili kapili wanaita uchoyo. Sema uchoyo. Sema uchoyo. Pale hakuna kupana. Buhemu bukuku. Kuna kuwa kadalili kamwisho wanaita kupira ya mazungumuzo. Kukata nini? Mazungumuzo. Na kwenye hakuna mazungumuzo, hakuna upendo, hakuna ushirika wa kindugu. Bado bakwadore miungu. Ne batu bakutu hawasemake. Yeye akichunga siri yake atakumaliza vibaya. Unafikiria na kupenda. Na basha mwambia ukane vya wote wa herero mwana wao werimbere nomukali wawe oyo wanzire esuru waba neshofranga. Neshofranga eshosho twamakuha abo mochanda chawe sebali akusho na bapastere bawe sebali akusho nechisomo chao ese watoa. Mumikutano yangu ya injili nimeona vitu vya ajabu sana. Kuko mkutano Papa Revera Salimo ilikuwa kaya kadi ya hadi nilienda kaifanya mu paroisse moya Kabambi pilote. Sasa na kuko millionnaire, tuliposoma carte yake d'engagement anaandika $5. Anaidia kombie $5, tena millionnaire. Hatukuishia pale, tulifanya upelelezi. Tukaenda fika kwake tukaonana na mama. Mama benaenda kai, bilienda ai. Atie baboyo kwa niatia obule mwaka kande kikombie $5 kande sharere hasho. Akande kasho muchirimu indweko. Alitobola siri. 0R. Avyo inakuyaka inashukia kumanjanja. Watu wanatoka wanasikia ile viatu kudale twa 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 twa. Anasikia batu biko nasema anglais rabainda rabaka bibre baba.
Nyumba yote inawaka mwangaza. Watu iko pale. Balilala kumeza hakuna machupa ya Primus, batalemuka machupa ya Primus iko pale. Balilala kumeza hakuna vikolu vya mayai, batalamuka nyumba yote isha yala vikolu vya mayai. Nimebachokoza eh? Tutasema yote kesho. Kanisa inaumia sababu tumechanganyika. Baabudu shetani biko na baabudu Yahweh biko. Mungu alituma mjumbe wake. Alipopeleka ujumbe Samaria, watu hawakumuelewa, balijitafutia miungu yao. Na bali tuko nabo. Lakini kama uko hapa, usifanye moyo kuwa mgumu. Wewe utubu, ugeuke toka ndani ya moyo wako. Na kama walikupatia vitu na iweka, kuliko kuonana na ofeni unaweza sikia haya. Onana na Salimo, onana na wengine viko pale. Hata ukaniona utaniona kesho. Kesho njoo ndakuwa hapa kwa ajili ya audience. Usiende na zambi. Tubu zambi leo. Amini Yesu Kristo. Yeye atakubadilisha na utafanywa kiumbe kipya. Atakufanya kiumbe kipya. Atakufanya kiumbe kipya na maisha yako yote yatakuwa mapya. Mungu abariki neno lake kwa jina la Yesu, amen.
Amen. Asante.
Tufanye hivi.
Asante sana.
Tayarisha sadaka yako ya mapendo. Sasa leo hakuna bakuvala tosha. Nye bakuvala tena mkeimba. Kwa haraka sana. Ah, bale bakuvala tena nye muko badi.
Vumilieni kwaya. Karibu kwa sifa.
Nye muko badi. Wengine bashaenda kwa masomo. Ah. Mfanye haraka, mfanye haraka tutoe musenge minite na tumetoa. Mungu bariki sadaka zetu. Mungu kumbatia neno lako, ulifunike na damu ya Yesu. Mwovu asilinyang'anye mu akili zetu na roho zetu. Tukubali katika kutoa na katika kuomba deliverance. Watu wafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Shangilia na utoe sadaka kwa haraka, tukuye. Tulete sadaka kwa haraka sana.
Nyakati za siku za mwisho wa ndugu, nyakati za siku za mwisho, nyakati za hatari, watu watakuwa wenye kujipenda, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao.
Ndiyo. Ndiyo.
Ole wasiopenda wenzao, wasiotaka kusamehe. Ole wasio safi, washitakiwa uongo, wasiojizuiza, wasiopenda mema, wenye kujivuna, wakali na wakaidi, wapendao anasa kuliko Mungu Muumba, wenye mfano wa kumwogopa Mungu, lakini wakikana nguvu zake, wenye mfano wa kumwogopa.